Père congolais et de mère roumaine. Mais vous me traitez de rwandaise. Des insultes sur les réseaux sociaux, je ne sais pas. Vous les Congolais, je ne sais pas. Hein? Éducation, penza, c'est vraiment important. Hein? Vous avez vraiment la... Il faut vous apprendre ebele. Vous savez quoi? Je préfère être rwandaise que congolaise. Vous savez pourquoi? Parce qu'au Rwanda, j'ai été au Rwanda, j'ai vu comment le président Paul Kagame a arrangé son pays. Il n'y a pas match, il n'y a pas photo. Bon, Moussika, vous êtes loin. Vous êtes en bas là-bas. Vous comprenez? Vous êtes en bas. À Kinshasa là-bas, les détournements. Il n'y a pas de carte d'identité. Il n'y a pas d'électricité. Il n'y a pas d'eau. Vous n'arrivez même pas à gérer les embouteillages. Et c'est vous, vous êtes là les premiers à venir insulter les gens, les Rwandais, sur les réseaux sociaux. S'il vous plaît, arrêtez avec la division. Arrêtez avec la division, ça sert à rien. Botika makambo ba division wana. Et ana tina te. Hein? Dans la vie, il faut apprendre. Botika makambo ba division, eza na tina te. Vous comprenez? Please guys, stop that. Stop your nonsense. Ok? Allez même à Goma. Vous allez voir comment le coordonnateur de l'AFC, Corneille Nangaa, il a arrangé Goma. Sécurité à niveau. Hein? Sécurité à Osakanate. Banzela propre. La ville est calme. Makambo nyonso kitoko. Okoma Goma okamwe. Hein? Kende Kinshasa poubelle. Donc niveau te quoi. Niveau te. Mais boa bato liboso, vous venez sur les réseaux sociaux commencer à insulter les gens rwandais boye na boye. Botika makambo wana, botika ba division.
Kuna watu ambao bado hawajaamini kwamba Willy Ngoma amekufa Rubaya siku ya jana, niseme usiku wa kuamkia jana, kwa maana leo tayari saa hizi ni tarehe 25. Kwa hiyo ilikuwa ni usiku, kwa maana saa 9 za usiku, maana yake ilikuwa ni tarehe 24. Kuna watu ambao hawajaamini kwamba Willy Ngoma amekufa ile siku. Wanaamini kwamba alikufa Uvira kwenye ile mapambano ambayo tulikuwa tumekuwa tukiwaripotia na imekuwa ikizungumzwa tena na tena kwamba M23 wameficha haya mashambulizi, wamekaa kimya kama vile hawajui kilichotokea, lakini deep down wamepitia maumivu makubwa sana. Kwa hiyo hizo zimekuwa ni habari, lakini vile vile leo nimeshapokea simu takriban 4 za watu tofauti tofauti, wananiambia kwamba Makenga amekufa, Makenga amekufa naye pia. Eti wengine wanasema kwamba alikufa saa 3 ya usiku, kwa maana mapambano yali drone zile ziliwashambulia ilikuwa saa 9 za usiku, ambayo ndio hivyo usiku wa kuamkia jana. Kwa hiyo ilipofika saa 3 ya usiku sasa ya hiyo siku ambayo ndio hivyo ya jana, yani maana yake wakawa eti kwamba akawa amekata pumzi. Lakini hizi bado nimekosa sehemu ya kuziconfirm. Nimeshapigiwa, nimeshaongea na mtu wa Bukavu, nimeongea na mtu wa Goma, nimeongea na mtu wa Uvira, na nimeongea pia na mtu wangu pia hapa Marekani. Naye pia wameniambia wote the same thing kwamba amekufa, amekufa, amekufa. Lakini well, langu mimi ni kuletea uvumi, ni kuletea pia taarifa za uhakika, lakini pia ni kuletea uvumi. Hii hapa naiongea kama uvumi kwa sababu nimeshatafuta sehemu yote ambayo naweza nikaconfirm hii habari, sijapata. Kwa hiyo na mimi pia sitaki kuwa kwamba bana sikupata hizi habari, so inabidi nikuletee nazo tu uzisikilize. Lakini vile vile pia nimeshaangalia kwenye mitandao ya kijamii, tofauti na watu ambao wameshaniambia, lakini vile vile nimeshaangalia kwenye mitandao ya kijamii, nimekutana pia na post nyingi tu watu tofauti tofauti, wengine wamesha tweet kwenye X right now inaitwa, wamesha posti kwenye ma Facebook kwamba Makenga naye pia amekufa, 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 amekufa. Lakini ukiangalia vile vyanzo vya kuaminika havijatoa hizi taarifa. So labda nawe pia umeshakutana na hizi habari na labda ndo hivyo, labda wamekufa au bado hawajakufa. Lakini hii hapa ni taswira gani au inaleta nini ambacho labda tunaweza tukasema kwamba sisi saizi tunataka tuangalie? Tunataka tuangalie picha kubwa, sio picha ndogo. Picha kubwa ya haya mambo yanazidi kudhihirisha kweli kwamba Hivi vitu vinaenda kuelekea kwenye nafasi moja ambayo sio ya kawaida. Kuna wengine pia ambao wamekuwa wakisema kwamba unajua hii drone wamepigwa pale, ilitokea tu ni kama bahati tu, ni kama bahati tu, imekuja drone ikamkuta jamaa katika nafasi ambayo katika eneo ambalo labda hakuhitajika kuwepo, wrong moment, wrong time, na ikamshambulia. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo pia zinaaminika, wanasema sio kweli. Drone ilitumwa pale huku akiwa anajua, na mbaya zaidi ni kwamba walikuwa na mlenga alikuwa kabisa ni Makenga, ndo alikuwa anamlenga. Kwa hiyo kufurukuta kwake tu kidogo katika mahesabu ndo alijikuta amekosana na drone ya moja kwa moja, licha ya kuwa alikutana na drone ambayo imemshambulia. Ndio maana pia habari zimesema kwamba eti amejeruhiwa vibaya, na ndio kwa maana pia hizi habari za kusema kwamba eti amekufa zimeanza nazo pia kuenea, kwa sababu za uhakika ni kweli kwamba amejeruhiwa vibaya, lakini zisizokuwa na uhakika ndio hivyo kwamba eti amekufa. Lakini ndio hivyo, tunarudi kwenye story kwamba ujasusi wa hawa washikaji wanajeshi wa Kongo ulikuwa umewaambia kwamba bana, huyu mtu ndo tunamlenga saizi, yuko pale, twende tupige. Na hizi habari nashangaa kwamba zilitangazwa na kwenye vyombo vya habari, walijiachia wakatangaza kwamba bana, nani Makenga ameenda Rubaya kwa ajili ya kwenda kuwaona wananchi wa Rubaya, na wakarusha video kwamba yuko pale. Nachokishangaa ni kwamba kwa nini hawakusubiria Makenga atoke pale? Kwa nini hawakusubiria Makenga atoke pale ndio sasa waachie video? Mimi nilifikiria kwa sababu haikuwa video live, mimi nilifikiria kwamba labda wataachia kwanza Makenga atoke pale ndo waachie hiyo video. Lakini kitendo cha Makenga kukutwa pale Rubaya inazidi kufikirisha na kujiuliza kwamba hawa M23 walikuwa wanajiamini kweli kwamba saizi wameshakuwa tu salama kwenye maeneo ya kule, kwamba hawawezi wakashambuliwa kwa sababu kule ndo makao yao makuu. Na maanisha kwa mfano Rubaya, kwa sababu Rubaya na Goma ni pua na mdomo, sio mbali kivile. Kwa walikuwa wanajiaminisha kwamba pale ndo wapo mikononi salama au vipi? Nashindwa kupata majibu, lakini yote haya ndo maswali ambayo tunajiuliza. Unaelewa? Ndo maswali ambayo tunajiuliza hapa. Lakini aidha ukweli utasema kulingana na muda, au yatakayoendelea, matukio yatakayoendelea yatatupatia tu majibu moja kwa moja tu. Tutajionea, okay, kumbe ndo hivi, ndo hivyo, ndo hivyo, ndo hivyo, ndo hivyo. So si kweli kwamba jeshi la Kongo lilituma hiyo drone kibahati nasibu au labda kibahati bahati tu ya kubahatisha. Hapana. Walituma huku wakiwa na, si kwamba ilikuwa ni kibahati bahati tu kubahatisha, badala yake jeshi la Kongo lilikuwa liko na full information kwamba wanamlenga nani. Lakini as you know, Makenga ni mkubwa kijeshi kuliko Willy Ngoma, na Willy Ngoma kama vile msemaji, wanajua akifika pale ataongea vya kuongea na kauli zake waga zinakera kama vile kawaida yao. Akiongea itaonekana kwamba okay, someone is talking. Kwa hiyo hiyo ni mahesabu mengine, licha kuwa yote hayo endapo Willy, kwa sababu pia hakuna video ambayo tumeiona vile vile eti bana sijui Willy Ngoma aliongea vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kama labda alikuwa kwenye msafara hakuongea, lakini pia we understand kwamba Willy Ngoma si kwamba tu mara nyingi eti anakuwa ni msemaji, bali yake pia ni mwanajeshi. So asipokuwa kwenye nafasi ya kuwa msemaji, bado anaendelea kufanya kazi zingine kama nani, oh, I say, I'm sorry, anaendelea kufanya kazi zingine kama tu mwanajeshi. Ila hayo yote sasa yanapingana na endapo tutaenda na hii nadharia kwamba aliuawa Uvira, si kwamba aliuawa Rubaya. Yaani hayo yote sasa yatapingana na kwamba alikuwepo pale, au yanakuja sasa kuwa connected pale unapojikuta kwamba hakuna video ambayo tuliona kwamba labda akiwa anaongea Rubaya hivi, kwamba ndo tupinge ukweli kwamba no, unajua huyu mtu alikufa Uvira. Lakini hapa katikati pia kuna ka video fulani ambako kaliwahi kutoka, kalikuwa ka video fulani ambako kana quality ka ovyo ovyo hivyo, na kwa nyuma wanaonekana wanajeshi wengi, halafu eti yeye nani ya Willy Ngoma akiwa anaongea.
Inaonekana kama vile labda walikuwa kwenye kambi ya kijeshi, akiwa anaongea na akataja na tarehe kabisa. Yani ukiangalia tarehe ya siku ile ile video ilivyotoka, ilikuwa ni, nafikiri ilikuwa ni kama tarehe 20 hivi nafikiria. Tarehe 20 mwezi wa pili alionekana akiwa anaongea. Tarehe 20 au tarehe ngapi? Maybe tarehe 17 au 16. Imeshapita kama wiki moja nafikiria kama sijakosea. Alionekana akiwa anaongea kwamba sisi, mimi hapa nini, jeshi letu nini. Akaongea tu vitu kwa niaba ya jeshi tu. Sasa wengi wamekuwa wakiongeza mengi, wengine wanasema ni AI na wengine wanasema kwamba ni video iliyotengenezwa tu, ila wengine pia wanasema kwamba ni video ya kweli. Ila sasa kwa sasa hivi ukiachana na lini alikufa, lini hakukufa, taarifa ambazo zina uhakika ni kwamba Willy Ngoma amekufa, na tarehe aliyokufa inasemekana ni jana, ambayo ni tarehe 24. Kwa hiyo ninachoweza mimi tu kumalizia kwenye hili swala la kifo chake hivi, kama nimwache huyo dada pia aongee kile anachotaka kuongea hapa. Kuna sauti ya dada yangu ambayo nataka nimwache aongee, naye pia anaonesha kutokubaliana na swala kwamba Willy Ngoma amekufa Rubaya. So ninachoweza kusema ni kwamba kifo ni kifo, haijalishi amekufa wapi, haijalishi amekufa tarehe ngapi, lakini amekufa. Na kama Makenga pia atakuwa amekufa, hii hapa itakuwa ni good news kwa watu ambao tunataka M23 iondoke, ife, iishiwe nguvu. Licha kuwa itakuwa ni really really bad news kwa M23 wenyewe, kwa sababu watapoteza mwelekeo kwa kiasi kikubwa sana. Makenga alikuwa ni tumaini lao na wengi walikuwa wanampenda, walikuwa wana, I mean, M23 wenyewe wanaona kwamba bana yule ndio jasiri kazini. Kwa hiyo endapo atakuwa amekufa, nao pia watakuwa wameumia sana sana, I know for sure. Lakini kwa sisi ambao tupo upande ambao sio upande wa M23, amani tuko upande wa serikali, tunatamani hiyo kitu itokee hata sasa hivi, kwamba wote wakatwe vichwa, wote kata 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 kata. Makenga kata, Nanga kata, Bertrand Bisimwa kata, nani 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 kata, Bya Mungu sijui nani kata. Huyu naye sijui kuna mwingine kijana fulani kama sijui mara nyingi amekuwa akiongea naye pia ambaye ni Mkongomani najua for sure. Namsahau jina lake hapa. Naye kata, kata kichwa. Ndio tunataka wote wafe ili M23 ife. Maana yake tunajua wale vichwa wakiendelea kuwepo pale bado inawezekana watakuja na mbinu zao zingine zingine za ajabu ajabu. Lakini time will tell. Why? Cause nimekuwa nikisema tena kwamba maana Kongo inaendelea kuimarika sana. Kongo ya leo sio kama ile ya jana. Kongo ya leo bana, nisiongee sana. Hebu tumpishe kidogo nani ya huyu dada naye pia aongee kile ambacho anataka kukiongea hapa.
Une information montée à Limete. Hata bangala sema que non, c'est une information montée à Limete. Ok, tuitike vile, mais ils finiront par dévoiler toute la liste ya wale bakadre be balikufa kuporo ya Kalundu. Willy Ngoma, Makenga, Bya Mungu et autres. Balikufaka il y a longtemps. Musishangale batakwanja nenda na dénoncer umoya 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 pour éviter panique. Kama leo AFC M23 iko na shindwa Minembwe, bana bapiga bazalendo, banakamata bazalendo, FARDC baibu banafika Rubaya, c'est tout simplement parce que abana botena ba organisateur ya guerre bote balikufia kuporo ya Kalundu. Maintenant, ils veulent masquer le gens, kuonesha que non, c'est à Rubaya njo kwa balipiga, tel que vous connaissiez Willy Ngoma. Hii guerre ya nguvu ilipita Minembwe. Est-ce qu'il ne pouvait pas parler? Rubaya, Kavumu et autres. Du coup, baketu apparaître que Willy Ngoma nakufa. Réfléchissons. Balikufa il y a longtemps. Sinon, vous les Congolais, bemuko naungana na AFC M23, comme je l'ai entendu mu vidéo moi ya Pierrot Luwara que non, c'est parce qu'on n'aime pas Tshisekedi ndio maana tuko mu AFC M23. Laissez-moi vous décourager. Parce que c'est être fou. Mutu ende ungana na Rwanda, façon il tue les Congolais, il massacre, il viole, tout simplement parce qu'il ampendaki président. Mutateseka sana. Si c'est pour cette cause, et donc mungali mutateseka sana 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 et sana. Parce que tant que président Paul Kagame est à la tête du Rwanda, président Tshisekedi restera le président de la RDC.
Mukuye tena tukana mu commentaire, dites ce que vous voulez. Hapa tuko tuna ngoya bakamate Rubaya bien. Cher président, merci beaucoup, endelea kuarmer wazalendo, les hiboux et autres. Baka balibérer tout Est. Nous, enfants de l'Est, ndio tutafa campagne, nous allons vous pousser, nous allons vous mettre une pression ya kuchanger constitution pour que ubakie tu pale mpaka siku tunasikia ke Muhutu njo alikala kukiti ya Rwanda. Tant que mutu siko président ya Rwanda, béton Fatshi ben, il restera président de la République. Et donc, cherchez déjà comment refaire la révolution parce que mutu mwe munachukia, il est et restera encore là-bas parce qu'il na base déjà ya wazalendo nyuma yake. Mais non, de façon, si je n'aimais pas le président Tshisekedi, mais avec la diplomatie yenye alianza, j'ai déjà compris qu'il est trop fort. Kumuchukia, c'est se créer une maladie. Tumupende tout parce que vraiment c'est un Moïse. On a palpitation du côté à Rwanda. Que cette grâce qui a localisé Willy Ngoma localise aussi Corneille Nangaa, je suis désolée. Localise aussi Bisimwa. Localise aussi qui? Complétez la liste dans les commentaires. Sinon, ile ndio information. Willy Ngoma alikufaka bel et bien kupoko ya Kalundu. Hakuna kwenye alikufia Rubaya et autres. Et il n'était pas le seul. Aba bote mtena nasikia ke no banakufa mu champ de bataille nini, balikufaka il y a longtemps. Mais bako ndio na tout gérer. Et aussi AFC M23. Ne venez pas nous dire que muko naheshimia cessez-le-feu, amupigani, c'est pourquoi patati patata. Non, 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 non. Amuna nguvu. Depuis tukamate Minembwe, depuis tuone bapige bacadres yenu yote balikufaka. Vous allez vous battre comment? Qui va organiser la guerre? Ni le tout cœur dur mungali natia, mais vous êtes maîtrisable. Sinon, merci et bonne fête à tous.